Haufanani.
Na kitu kingine.
Tuko mbele zako Bwana. Haufananishwi
Na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi
Bwana, na kitu kingine. Oh, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Oh yes, Lord, we give you praise, Lord. Bwana, tunakuja kwako, tunakutamani Simba wa Yuda, maana wewe ni Mungu.
Haufananishwi na kitu kingine.
Bwana, Itisha tu utakaso wa Bwana ndani ya maisha yako. Itisha tu utakaso wa Bwana kwa ajili ya maisha yako. Wewe ndiye unajua mahali ulipitia, wewe ndiye unajua. Yawezekana ulijua mahali ulipitia. Ambia tu Bwana, hapo nilipitia mambo haikwenda sawa. Yawezekana mawazo yako kuliingia shida. Mwambie Bwana akutakase, atakase mawazo yako, atakase tu mawazo, atakase fikira zako. Let him renew your mind. Let him renew your spirit. Let there be the renewing of your mind and spirit in the name of Jesus. Let there be the cleansing, cleansing ya Roho Mtakatifu, cleansing ya Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana tu unaweza. Mwambie Bwana njoo tutakase. Hiyo damu ilimwagika pale msalabani, itisha damu ya Kristo. Damu, damu yake Bwana, damu yake Bwana, damu yake Bwana. Hiyo damu inaweza kutakasa, inaweza kuleta ushindi, inaweza kuleta baraka, inaweza kuleta neema. Oh, the blood of Jesus. Kuna nguvu katika damu ya Yesu, hiyo damu ya utakaso. Mwambie Bwana aingilie kati. Mwambie Bwana, ni wakati naingia kushiriki, ni wakati najitayarisha Bwana kushiriki ibada hii, ibada ya kumega mkate. Mwambie Bwana kupitia katika ibada hii ainue maisha yako, alete neema katika maisha yako, ayabariki tu maisha yako, alete utofauti katika maisha yako. Usibakie vile, huduma yako isibakie vile, maisha yako yasibakie vile. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tukiwa tumesimama wote, uliyeketi naomba usimame kwa jina la Yesu Kristo. Those who are sitting, may you be standing in the presence of God. Hallelujah. Baba, nakuinua na kubariki Bwana. Nainua kikombe hiki Bwana na mkate huu mbele zako. Bwana, ulisema tukafanye ibada hii ikiwa ni ukumbusho Bwana, tukikumbuka mambo na mateso uliowapitia pale msalabani kwa ajili yetu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kupitia katika ibada hii tunaingia katika agano. Bwana mtakatifu mwenye uwezo, ninaomba kwa ajili mfalme ya mkate na damu hii Bwana, iwapo kunaweza kuwa na agano nyingine yeyote ile ambayo ilikuwa inaongea ndani ya mzee mahali hapa, ndani ya mama wala kijana, ndani ya mtoto, ndani ya watumishi walio katika ibada hii, Bwana mtakatifu, Kwa ibada hii Mfalme, naomba hiyo agano likavunjike, hiyo agano likavunjike. Watu wako waliingizwa katika maagano. Kuna watu tunashiriki na wao hapa, walishiriki katika dini zingine, waliingizwa katika maagano. Bwana Mtakatifu, maagano mengine yametesa maisha yao. Kuna watu mahali hapa Bwana, wengine waliongelewa maneno yakawaingiza katika mashtaka. Ninaomba kupitia katika ibada Bwana, kwa mkate huu na kwa damu hii Bwana Mtakatifu, kila agano linavunjika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali hapakuwa na umoja, ninapanda umoja. Mahali ambapo hapakuwa na kuinuka, ninapanda kuinuliwa. Ninatangaza kuinuliwa, ninatangaza kuinuliwa, ninatangaza kupanuka katika jina la Yesu. Bwana, isiwe kawaida, isiwe kawaida ibada hii, isiwe ni kawaida Bwana, isiwe ni mazoea Bwana, kumega mkate na kumeza Mfalme. Bwana Mtakatifu, damu hii ninaomba kupitia katika ibada Bwana Mtakatifu, waliokuwa mapooza wataweza kupona, wataweza kupona. Waliokuwa wamepotea njia watapata kuiona njia, watapata kuiona njia. Waliokuwa wamekataliwa Bwana Mtakatifu watakubalika. Na hii madhabahu ya Christ Warrior Bwana, usiache, usiache hii madhabahu, usiache hii madhabahu Bwana Mtakatifu, kupitia katika hii ibada, chochote waliweka katika anga Bwana Mtakatifu, kila agano ziliwekwa kinyume na mapenzi yako zinavunjika leo katika jina la Yesu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na hata kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi, haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Basi kwa heshima tutaitumia kwa utaratibu na njia hii ya kwamba Bishop atatangulia akiwa ndiye baba yetu, and then wachungaji watafuata. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu viongozi watafuata na washirika. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. So tutaanza na bishop, alafu machungaji watakuja, yani leaders wale wako hapa watakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Na